Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja Mataifa. Nchini Tanzania, harakati za kukabiliana na saratani ya shingo ya kizazi zaendelea mwezi huu ambao shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO limetangaza kuwa mwezi wa kuhamasisha umma kuhusu saratani ya shingo ya kizazi.
Watu waelewe kuna chanjo kama zilivyo chanjo za surua wanavyopeleka watoto kliniki. Chanjo hizi zinatolewa kwenye vituo vinavyotoa chanjo. Kwa hiyo binti mpeleke akachanjwe. Huko nyuma kidogo tulikuwa tuna kampeni za uchanjo, kutoa chanjo hii ya HPV. Lakini sasa hivi nadhani watu kidogo wameelewa na tunaendelea kuhamasisha kwamba waende kupeleka mabinti wakachanjwe. Lakini kama nilivyosema hapo awali, wale ambao tayari wameanza kujamiana, kwa sababu watu wapi chanjo, wanatakiwa wafanyiwe screening.
Na leo katika mashinani na kuletea kauli ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kuhusu mapigano huko Darfur nchini Sudan. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 30 ya mwezi Januari mwaka 2024, nami ni Assumpta Massoi ni kukaribisha kutoka pa makao makuu ya Umoja Mataifa New York, Marekani. Na leo ni mada kwa kina itaka kupeleka Tanzania kuangazia harakati za kukabiliana na saratani ya shingo ya kizazi, lakini kwanza ni fursa ya Flora Nducha na muktasari wa habari.
Asante Assumpta. Anaanza na swala la Gaza ambapo hii leo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anakutana na wafadhili wakuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA ili kuwafahamisha zaidi jinsi Umoja wa Mataifa unavyoshughulikia madai ya hivi karibuni dhidi ya UNRWA kuhusika na mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka jana kusini mwa Israel, lakini pia kuwasihi kuendelea kutoa msaada wa kibinadamu kwa shirika hilo. Wakati huo huo, mkuu wa ofisi ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa katika eneo linalokaliwa la Palestina, Ajith Sunghay, amesema Gaza ni janga kubwa la kibinadamu na la haki za binadamu. Maisha ya raia ni duni. Maelfu ya watu wanahama mara kwa mara kutoka maeneo ambayo waliambiwa ni salama. Wanaishi kwa hofu, wakilala katika mahema yaliyotengenezwa kwa mifuko ya plastiki, huku wakilazimika kula mlo mmoja kwa siku ikiwa wana bahati. Amesema hii ni kinyume na haki za binadamu. Kwingineko, leo ni siku ya magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa duniani. Katika ujumbe wake wa siku hii, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema
Neglected tropical diseases
magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa au NTDs yanaathiri zaidi ya watu bilioni 1 duniani kote na hususan katika jamii maskini na zilizotengwa. Lakini magonjwa ya NTDs yanazuilika na mara nyingi yanaweza kutokomezwa kabisa katika nchi.
Completely from countries.
Ametoa wito kwa kila mtu akiwemo viongozi pamoja na jamii kuungana na kuchukua hatua kushughulikia pengo la usawa linalochochea magonjwa hayo. Miongoni mwa magonjwa ya NTDs ni homa ya kidingapopo, Chagas, matende, mabusha na vikope. Na nimalizie na kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ambaye leo mjini Geneva, Uswisi, ametoa ombi la dola milioni 500 kufadhili shughuli za ofisi hiyo kwa mwaka 2024, akionya kwamba ofisi yake inakabiliwa na upungufu mkubwa wa fedha zinazohitajika ili kusongesha mbele haki za binadamu duniani kote. Amesema tunaishi katika nyakati zilizogawanyika sana. Migogoro inaendelea kutanda katika sehemu nyingi za dunia, hivi karibuni Mashariki ya Kati. Vita hivi vinazua makovu makubwa na kusababisha malalamiko ambayo bila haki yatadhuru sana mustakabali wa mataifa yote na kusababisha ubaguzi zaidi na migawanyiko zaidi. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Assumpta.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani, na tutasalia hapa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kusikia kauli ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kuhusu Sudan. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UN News.
Ni habari za Umoja Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO lilitangaza mkuu wa mwezi huu wa Januari ni mwezi wa kuhamasisha jamii kuhusu saratani ya shingo ya kizazi. Wataalamu wa afya katika mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania wamekuwa wakielimisha umma na ujamii kuhusu ugonjwa huo na kuhamasisha wanawake wajitokeze katika vituo vya afya ili kupima afya zao na wafahamu iwapo wameambukizwa ugonjwa huo au la. Mkakati wa WHO ni kupunguza idadi ya wagonjwa wapya kila mwaka hadi 4 au pungufu zaidi kwa kila wanawake 100,000 na kuweka malengo matatu yatakayofikiwa mwaka 2030. Katika kufahamu hali Tanzania iko vipi, Evarist Mapesa wa idhaa hii alifika katika hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando iliyopo mkoani Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, hospitali ambayo hutoa matibabu ya saratani na kutuandalia mada hii kwa kina. Kwako Evarist.
Pembezoni mwa ushoroba wa wodi ya saratani, watu wameketi na wengine wamesimama wakisubiria matibabu. Hatua 10 kutoka niliposimama, namuona daktari bingwa magonjwa ya wanawake na mkufunzi wa kitaifa wa saratani ya shingo ya kizazi, Dr. Amina Jumanne Yusuf akizungumza na wanawake wanne walioketi. Wawili kati yao wanasumbuliwa na saratani. Yasinta si jina lake halisi. Ni mama mwenye umri wa miaka 78. Anaeleza hali ilivyokuwa.
Inatoka damu usiku na mchana, maji, damu. Sasa ndio damu ikaendelea karibu nusu mwaka mzima. Sasa mwezi wa 12 kawa nimeenda Matiazo hospitali kwa wakanipima, walivyonipima wakanipa karatasi, fanya haraka Maweni, hospitali kubwa. Kutoka Maweni wakanipa karatasi wahi Bugando. Nilipokuja huku wakanipima, kunipima, wakatoa nyama hizi mbili, wakazungumika muda wa siku 9. Majibu yasema saratani ya mlango wa kizazi.
Dalili hizo alizoziona na kumsukuma Yasinta kufika katika hospitali hii zinasababishwa na nini? Dr. Amina anaeleza.
Kisababishi ni kirusi. Kirusi hiki kina subspecies nyingi nyingi, kinaitwa human papilloma virus. Ni kirusi cha papilloma kwa Kiswahili. Kirusi hiki ukiambukizwa kikakaa mwilini mwako kwa muda mrefu kinaweza kukuletea shida hii ya saratani. Lakini pia ndani ya inachukua miaka 10 mpaka 20.
Kwa muda gani?
Kinachosababisha ni kirusi cha papilloma, kinaambukizwa kwa njia ya kujamiiana kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwa mtu ambaye hana maambukizi. Na inachukua muda mrefu. Let's say huyu binti ameanza kujamiana akiwa na miaka 15, maana yake anaweza kuanza kuonyesha mabadiliko ya awali akiwa na miaka 30. Kwa hiyo pale ndipo tunapomtaka huyu mama, kwa sababu unapokuwa unaanza kuonyesha mabadiliko ya awali kwenye chembe hai za damu za mlango wako wa kizazi, wakati huo we mwenyewe unakuwa hauna dalili yoyote. Utaendelea kuishi maisha yako ya kawaida. Mabadiliko yanapotokea, we unakuwa hauna, you don't feel anything. Haufeel chochote. Huwezi kuona labda una discharge, unatoka uchafu, labda unakuwa na abnormal discharge hizo uchafu ambao si wa kawaida, labda unatoka damu, you don't feel that. Kwa hiyo huo ndio wakati ambapo ukiwa na knowledge, ukiwa una uelewa wa hii saratani, utakuja kwa ajili ya screening.
Mgonjwa mwingine nampa jina la Husna. Ameketi huku kichwa amekiinamisha. Yeye ni mkazi wa Sikonge mkoani Tabora, magharibi kati mwa Tanzania. Ilimlazimu kusafiri umbali wa kilomita 415.5 zaidi ya saa 6 kufika katika hospitali hii. Alikuwa tayari kuzungumza nami, lakini alishindwa kutokana na kushikwa na kizunguzungu baada ya kutoka kwenye matibabu ya mionzi. Hivyo aliniruhusu kuzungumza na mwanaye. Mwanaye huyu anakiri mama yake kupata nafuu baada ya kuanza matibabu ya mionzi.
Uchunguzi tulikuja kuupatia hapa, wakampima, wakamchukua kinyama cha ndani, tukachukua majibu, wakasema ana saratani ya mlango wa kizazi. Kaanzishwa mionzi wa nje na wa ndani. Hali yake nashukuru nzuri. Baada ya kupata matibabu sasa hivi anaendelea vizuri. Damu imekataa. Kingine maji yalikuwa yanatoka yana harufu sana, sasa hivi hamna.
Takwimu za WHO zinaonyesha kuwa kila mwaka Tanzania ina wagonjwa wapya wa saratani 42,000, ambapo wagonjwa hao wapya wanaofika kwenye vituo vya afya ni takriban 15,900 tu. Lakini chanzo cha saratani ya mlango wa kizazi ni nini?
Watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kuugua hii saratani, wamama ambao wamezaa au wamebeba mimba na kuzaa watoto wengi kuanzia watoto watano kwenda juu. La mama huyu pale ambapo atakuwa ameambukizwa aina hii ya kirusi cha papiloma anakuwa kwenye hatari zaidi ya kuugua hii saratani. Lakini mama ambaye pia ana partners wengi, anashiriki kujamiana na wanaume wengi, kwa hiyo maanake anajiweka kwenye riski ya kuambukizwa zaidi kirusi cha papiloma. Huyu ni mama ambaye kwenye riski pia ya kuugua saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia mabinti ambao wanaanza kujamiana mapema, ile sexual intercourse, hawa inawaweka kwenye riski kwa sababu watakuwa na muda mrefu sana wa kujamiana, na by that time wanakuwa kwenye riski au chance zaidi ya kuambukizwa aina hii ya kirusi cha papiloma. Yeah. Kwa hiyo watu pia ambao wanaishi na maambukizi mengine ya magonjwa ya zinaa, wao pia wako kwenye hatari zaidi ya kuugua aina hii ya saratani. Ya hizo tunaita risk factors for cervical cancers.
Je, inatibika?
Kinga ni kama nilivyosema, kuna chanjo na kinga pekee. Tunaweka hizi kinga kwenye primary prevention. Primary maana yake ni kwanza, eh? Kwa maana ya chanjo, wewe hujaanza kujamiana upewe chanjo. Tuna encourage watu waelewe kuna chanjo kama zilivyo chanjo za surua wanavyopeleka watoto clinic. Chanjo hizi zinatolewa kwenye vituo vinavyotoa chanjo. Kwa hiyo binti mpeleke akachanjwe. Huko nyuma kidogo tulikuwa tuna campaign za uchanjo, kutoa chanjo hii ya HPV. Lakini sasa hivi nadhani watu kidogo wameelewa na tunaendelea kuhamasisha kwamba waende kupeleka mabinti wakachanjwe. Lakini kama nilivyosema hapo awali, wale ambao tayari wameanza kujamiana, kwa sababu watu wapi chanjo, wanatakiwa wafanyiwe screening.
Serikali ya Tanzania imekuwa ikisisitiza raia wake kufanya vipimo vya saratani hiyo ili itibiwe mapema kabla ya kukomaa kwa ugonjwa huo, katika harakati za kutimiza lengo namba 3 la malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs linalosisitiza afya kwa wote. Evarist Mapesa, UN News, Mwanza, Tanzania.
Shukran sana Evarist Mapesa kwa kutuletea mada kwa kina, na bila shaka tiba italeta ahueni kwa wagonjwa hao. Na sasa basi ni mashinani, na fursa ni yake mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan, ambaye akihutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa amesema tathmini ya ofisi yake inafanya waamini kwamba uhalifu wa kivita kwa mujibu wa mkataba wa Roma wa kuanzisha ICC unatekelezwa huko Darfur, Sudan, na jeshi la serikali pamoja na kikosi cha Rapid Support Forces. Hivyo anasema
Judicial orders and court judgments alone
Amri na hukumu za mahakama pekee haziwezi kutatua tatizo. Ingalikuwa vema kama zingaliweza. Inahitaji Baraza la Usalama na Umoja wa Mataifa, ICC, nchi wanachama na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla kutoelemewa na janga hili la muda mrefu, bali waibue suluhu za kiubunifu za kuepusha mzozo huu kuenea zaidi. Kushindwa kwa jumuiya ya kimataifa kutekeleza amri za kukamatwa kwa wahusika zilizotolewa na majaji huru wa ICC kumechochea tabia ya kukwepa sheria na kuzuka kwa mapigano mwezi Aprili yaliyoendelea hadi leo. Kadri mizozo inavyozuka kwingineko duniani, kuna hatari dhahiri ya wakazi wa Darfur Sudani kuhofia kwamba hali ya Darfur itakuwa janga lililosahaulika. Iwapo hiyo itatokea, itakuwa ni mara ya pili watu wa Darfur wameangushwa. Utu umeshindwa, na kwa pamoja tusiruhusu hilo litokee.
and we must not collectively allow that to happen.
Shukran sana Bwana Khan, na bila shaka jamii ya kimataifa itazingatia wito wa ICC ili kuondoa hofu kwa wakazi wa Darfur Sudan. Basi nami sina budi kuishia hapa. Tukutane tena kesho kutwa Alhamisi kwa mada nyingine, lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN katika Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari nyingine pamoja na video kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.